Kwamba Timberland iko wapi?
Lakini si unafanana Caicedo?
Amna hata kidogo. Caicedo mweusi. Mi angalau Nairobi imeniweka vizuri, si mbaya vile.
Kaka, lakini hali vipi?
Hali safi. Kwa sasa hivi ni kidogo mapumziko. Nazungumzia ligi kuu ya Kenya, vile vile ligi kuu ya Uingereza, ligi zote. Sasa kwa sasa hivi ni kutulia tu, tuangalie inakuaje. Volleyball najua mambo sijui inakuwaje raundi hii au kusafiri.
Iten Hassan alisema nakwenda Iten.
Aha.
Amekuja akasema baridi.
Hata wairudi huko tena.
Baridi. Baridi.
Haikuwa rahisi ile.
Waambie mwaka ujao utarejea, akasema ah, sitaki.
Iten baridi kweli kweli. Uzuri nilipata nafasi nikazungumza na wanariadha kadhaa, tukapiga gumzo kuweza kujua tu hali wanariadha wako vipi. Yaani ni mambo mengi yafaa yafanyike. Nadhani kwamba serikali ya kaunti vile vile serikali kuu imeweza itaangazia mambo kadhaa kuweza kuangalia ni vipi wanariadha wanaweza shiriki mazoezi na mambo mengine mengi tu. Uwanja wa Kamarinya, kuna uwanja pale kwenyewe Iten Town pale. Maanake wajua ile uwanja wetu ule ambapo hafla ilifanyika.
Haujua
Ukiangalia uwanja wenyewe yani hamna, ipo tu ile eneo tambarare tu, na unajua kwamba pale ndio nyumbani kwa wanariadha jamani,
ilifanyika, hakuna uwanja pale, yaani ni eneo tambarare tu, limetulia tu, lakini hafla ikitokea ndio watu wanaanza kushughulika.
angalau
Lakini Hasani nimemwona ameingia leo, lakini angefanya show, mafua hawezi, anakohoa sana, alikuwa anakohoa hapa hewani, kaambia basi acha nikushikilie.
Amengelewa. Aha, mafua nini Nisimpige vita kwa sababu mkubwa wangu yule. Ukipata memo itakuwa ni wewe kivyako. Sitaki kuzungumza mambo mengi kuhusu sijui nani nani, mimi hiyo sipo. Ni wewe umezungumza yani.
Ananiona. Tunakuombea heri kwamba kesho uwe umepona, uingie ufanye show hapa, watazamaji wakuone, mashabiki wako wanakusubiri kukuona.
Naam.
Kwa hivyo hatuna hofu sana. Kwa hivyo Kinjo, timu ya taifa Harambee Stars imeondoka leo uwanja wa ndege wa JKIA na ikielekea moja kwa moja hadi Gabon kushiriki, yeah, moja kwa moja Waziri alikuwa hapo akashuhudia timu ikiondoka na akasema kwamba kila kitu kiko shwari.
Naam. Naam. Sikia private ile. Ya moja kwa moja ile.
Waziri amezungumza, umemwona, amesema kwamba timu imejiandaa vya kutosha.
Angalau
Kocha Firat amezungumza, amesema timu iko sawa.
Naam.
Kwa mtazamo wako timu ikoje na tuna majeraha sana, tutatoboa?
Kwanza kabisa jua pongezi timu moja kwa moja imesafiri. Tuseme ile wanahitaji ile ndege ya moja kwa moja.
Moja kwa moja, private jets.
Hakuna kupambana na watu.
Private.
Nilikuwa naomba Mungu sana ungesafiri pia, lakini siku hizi sijui unachezaje. Yafaa ujue kucheza vizuri.
Ligi yangu mimi vitu vyangu vya kimataifa ni leo tu sijasafiri, lakini
Kimataifa. Yaani unasema nini, sio mbali ile. Ushelisheli si mbali.
ni hapa tu, ni hapa tu.
Ni hapa tu. Ni sawa, lakini nikiangalia timu ya taifa tangu ameingia kocha huyu anayekwenda kwa jina Firat, amejaribu kujenga kikosi, lakini ukiangalia bado tuko na bado tuko na safari kubwa sana, kwa sababu ukiangalia yenyewe timu ya taifa ya soka Harambee Stars, kwa sasa hivi hakuna mchezaji ambaye unaweza kusema moja kwa moja anaweza kusaidia kikosi. Na nilikuwa naangalia Olunga amecheza mechi kadhaa, si mechi moja, na kuna wakati fulani watu wanamlaumu Olunga kwamba hafungi mabao, wanahitaji mchezaji mwingine ambaye anaweza kumalizia, na wamemshinikiza kocha hadi amemleta nani? Omala.
Omala amekuja
Na jana tulikuwa tunazungumza kuhusu ligi yetu hapa nchini Kenya. Ukiangalia si kwa ubaya, lakini ukiangalia waamuzi wamekuwa wakifanya maamuzi ambaye fresh, maamuzi ambaye ni yani tata kabisa.
tata kabisa.
Ukiangalia ilikuwa mchezaji alikuwa ameotea, haikuwa penalty, ilikuwa vipi? Sasa ile si kwamba inaharibu ligi, inaharibu wachezaji. Inaharibu wachezaji wenyewe, kwa sababu unaweza hisi wewe binafsi kwamba Jeff Mogire, mimi mzuri kweli ufungaji mabao, nimefunga mabao 20 katika ligi kuu ya Kenya.
Bao la Omala dhidi ya Tusker.
Lakini ukiangalia katika yani mechi zote umekuwa labda offside ama ilikuwa ni kuna shida mahali fulani. Sasa naangalia kwamba yafaa tuangalie ligi yetu ndio tuweze kuimarisha timu ya kitaifa ya soka Harambee Stars. Lazima tuangalie ligi yetu iko vipi. Ligi tunaweza kuiboresha vipi ndio tuweze kupata kwamba tunapata wachezaji ambao ni wazuri kutoka kwenye ligi hivyo moja kwa moja.
Kwenye ligi
Nasema hivyo kwa sababu hatutotegemea sana wachezaji wenye kutoka kwenye ligi. Kwa sasa hivi nadhani kwamba itakuwa mara ya kwanza sasa Omala amesafiri na timu ya taifa ya soka Harambee Stars.
ya soka Harambee Stars, ya kumtegemea sana
So si mchezaji ambaye tunaweza kumtegemea. Na ukiangalia mchezaji kama Olunga, Olunga hufanya vizuri akipata mchezaji mzuri wa kumpakulia pale safu ya kati.
kati ya kiungo cha kati kama kipo.
Akuwe na mchezaji mzuri ambaye atajua Olunga anakimbia vipi, ampakulie moja kwa moja. Olunga ni mmaliziaji, si mtu wa kutafuta. Sasa bado naangalia kwamba Harambee Stars tuko na safari Yafaa tutengeze timu, tuanze kujenga kikosi, yani tusikuwe na matumaini sana kuhusu timu ya taifa, lakini si kwamba kwa ubaya. Maanake ukiangalia nadhani Urusi tumetoka sare kufunga na mabao mawili na Urusi, Qatar tukawapiga.
Mawili. Tukawapiga.
Tukawapiga Katari. So ukiangalia Iran tukanyoroshwa.
Iran tukanyoroshwa.
So ukiangalia timu inaanza kujijenga polepole, si kwamba tumefika
Pole pole. Tutakosa Anyembe na Okumu.
Naam,
Hili ni pigo gani? Pengo ambalo linaachia hapo nyuma litakuwaje?
safu ya ulinzi pigo kubwa sana, kwa sababu ukiangalia Okumu na Anyembe wamekuwa ni wachezaji ambao wanashirikiana sana pale safu ya kati, ni wachezaji ambao kwa muda sana wamekuwa wakitumikia timu ya taifa ya soka Harambee Stars. So ukiangalia Jeff Mogire, kuna yule mtu ambao mmefanya kazi naye kwa muda, mnazoeana, lakini hata hivyo pia yule mchezaji ambaye atapewa nafasi. Sasa wewe ni kujitangaza, kuonesha kwamba mimi ni mzuri kuliko nani, angalau iwapo watarudi uko na nafasi pale.
Kuna nafasi.
So kwa sababu timu ya kitaifa ya soka Harambee Stars si kwamba tumeijenga, si kwamba ni timu ambayo tumesema kwamba iko sawa kabisa. Hapana.
Umesema unahofia ushirikiano wa Omala na Olunga.
No fear, sitakudanganya. Bro, check.
Hakuna uwezo wa kufanya mazuri.
Nilikuwa nakwambia shida, nimekuwa nikifuatilia ligi yetu hapa Kenya na ligi iko na shida mingi sana. Uamuzi, yani kila kitu kiko na shida. Nitasema ukweli, kumekuwa na shida sana kwenye ligi. Hata ukiangalia uamuzi ni yani na utata kweli kweli, si moja, zaidi ya tatu, hata zaidi ya nne.
Mechi ya Shabana dhidi ya Gor Mahia, mechi ya Gor Mahia dhidi ya Tusker.
Unapata kwamba mechi ya Shabana kuna
Ni mechi tu zimeshuhudia.
hata mechi tu si hata moja. Kuna mechi nyingine ya Police FC na mabingwa mara 13 AFC Leopards, penalty walipewa.
AFC Leopards.
Kuna mechi ya AFC pia dhidi ya Nzoia Sugar. Sasa ukikuja kuangalia hizi zote alafu ukuje uangalia kwamba lazima unategemea wachezaji kutoka kwenye ligi, sasa inakupa shida kwa sababu hii tunaenda kupiga mechi ya kitaifa, si wale marefu ambao tumezoea hapa, wale ni marefu wengine. Sasa unaweza kujipata kwamba zaidi ya mara 20 wewe ni kuotea tu, upo tu unapatikana kila wakati. Sasa lazima tuweze kuanzia kwenye ligi, alafu tukikuja kujenga timu ya kitaifa ya soka Harambee Stars. Sasa kuna yule unapata kwamba mchezaji angalau akifanya maamuzi anajua kwamba hapa niko sawa, si kwamba anajifunika, hapana, hapa niko sawa. So si kwamba tuko vibaya vile, lakini lazima tuweze kuangalia ligi yetu tukianza kujenga timu ya kitaifa. Tunategemea wachezaji wengi kutoka nje ya taifa. Ukiangalia kina Olunga, kuna wote wamekuja, akina Marcelo, hao ndio wachezaji ambao tunawategemea, lakini kwa sasa hivi yafaa tuweze kuangalia ni vipi tunaweza kujenga kikosi chetu kutoka kwenye ligi kuu ya FKF. Manake angalia kama Senegal, kuna mjui mchezaji yote kwenye ligi ya Senegal?
Sijui.
Ni akademia tu, lakini inatoa wachezaji wazuri wazuri kweli kweli.
Wachezaji wazuri.
So yafaa tuangalie ni vipi tunaweza kuimarisha ligi ndio angalau tuimarishe timu ya kitaifa ya soka Harambee Stars.
Asante sana. Naitwa Walter Kinjo. Zuia hapo usiende mbali, manake nitarajia kwako bado, manake tutakuwa tunazungumzia hii timu na mengine mengi. Kwa sasa mtazamaji, tubadilishe mkondo kidogo. Simiyu Ebenyo ni moja kati ya wachezaji wanariadha ambao watapewa nafasi kubwa ya kushinda taji katika tuzo za riadha za dunia zitakazofanyika nchini Monaco. Ebenyo atakumbukwa sana kwa kumpigia saluti mwenzake Sawe katika mashindano ambayo Sawe aliibuka.